Ndio hivyo shoga yangu, kapiga chafya, mafua yote yameangukia katika mkono wangu. Dada anadharau yule, sijai kuona. Yaani ni kwamba hajafanya bahati mbaya, ni makusudi kabisa. Shoga, ukamwangalia tu. Sasa nifanye nini? Nipo sehemu yangu ya biashara, nianzishe ugomvi nipate hasara. Ukiangalia kwamba siku ya leo imekuwa siku ngumu sana. Yaani na acha. Yaani amenikera sana yule dada. Kwa dharau kabisa ita amenitolea tishu na kunipa nijifute. Yaani Munira, wewe una moyo sana. Mimi ningemtia kofi. Ningemtia kofi na kwamba huyo mume wake mwenyewe yani angeshangaa. Lakini mume wake ameonyesha kwamba hajapendezewa na alikuwa akimsema sana. Ndio hivyo, tafanyaje tena, tunahangaika, wanatudharau sana ambao tunapambania riziki zetu. Alafu unaweza kukuta yeye mwenyewe tu lidangaji limoja halina hata kazi ya kufanya, lina hang hang tu kwenye magari na wanaume. Shoga yangu sijui, ila ndio hivyo. Sasa kwa nini wewe umeharibu interview yako jamani? Unakuwa kama mgeni katika interview. Munira Shugst. He, kwa kweli ningesema eti wewe mameneja unawajua. Anasaini anakupatia 200,000, wewe unasaini 150,000, 100,000. Kumbe hela nyingine anachukua yeye. Kama mwenzangu nimwambia kama wakinipigia nitaenda kufanya kazi, wasiponipigia basi nitaendelea kujishughulisha na sehemu zingine. Sawa shoga yangu, lakini ninatamani sana ulale hapa ili kesho tudamkie Mabibo nikachukue matunda. Ofisini mzigo hakuna kabisa, nipate company. Oho, mama matunda, haya nitalala kwa niaba yako shosti yangu, tutaenda kesho. Sawa, nitashukuru. Rafiki yangu alilala hapa kwangu na asubuhi tuliamka mapema sana tukaelekea Mabibo sokoni. Kulikuwa kuna mvua imenyesha kidogo. Ai. Kama unavyojua soko la Mabibo. Yaani mvua kidogo kumejaa matope hatari. Nikajiingiza mtoto wa kike hivyo hivyo na kanyaga, natafuta siku yangu nzuri. Baada ya kukusanya matunda yangu, nikapakiza katika bajaji, akanitanguliza ofisini. Basi mimi na rafiki yangu tukawa tunarudi zetu nyumbani kwa ajili ya kukoga na kubadili nguo ili tuweze kuelekea ofisini pamoja. Hey, Munira, aisee mama hongera. Wewe mama mpambanaji. Sio kwa tope lile jamani. Yaani unajua wale wakaka pale walikuwa wanasema, tazama piskali hizo zinavyohangaikia maisha. Hazitazami tope wala nini. Shosti, nishazoea. Nimeamua kuingia katika hii kazi kwa miguu yangu yote miwili. Napata tope asubuhi, naingia nyumbani kwangu nakoga vizuri, naenda ofisini kwangu nimependeza. Kwani mtu atanijua kama ndo mimi ambaye asubuhi nimezama kule sokoni na matope kibao? Hakuna shosti. Unajua Munira, yani unani inspire, unajua? Unajua yani I wish na mimi nifanye kitu. Mimi nilishakupa ushauri muda mrefu tu, nikakwambia tuachane naye mambo ya kuajiriwa ajiriwa, tujiajiri. Ila Munira mi bwana, mi nataka ni kama nafanya biashara kama yako, at least basi nifungue hata ka frame hapo, kuwepo, yani niweke classic fulani hivi. Sasa hizo ofisi ya kuweka classic jamani, lazima uwe na mtaji wa kutosha. Lakini mimi nimeanza tu na pesa kidogo. Mpaka bado nipambane pambane, baadaye nitafanya hivyo, lakini nataka uanze mdogo mdogo. Umekaa pale na mkokoteni wako mara danga lako hilo limepita limekuona. Unaona aibu haki ya Mungu. Kama umeamua kufanya maisha, huwezi kuona aibu. Isitoshe, kama hutaki kufanya biashara yoyote ile na hauna kazi, basi ukubali tu kuwa mfuasi wa watu, ukubali kupelekwa pelekwa, ukubali kuwa na mahusiano na watu ambao hata huwapendi, lakini tu unataka tu mahitaji yako yatimie basi. Hilo nalo neno shoga yangu. Ila nitafikiria. Okay basi, tujiandae zetu bana fasta tuondoke. Tulijiandaa na tukawa tunatoka tunaelekea zetu ofisini. Nilikuwa nimependeza, huwezi kujua kwamba ndo yule Munira ambaye alikuwa asubuhi pale sokoni Mabibo akipambana kuchukua matunda kwa ajili ya biashara yake ya baadaye. Niko vizuri.